Nassoro, uko vizuri?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika mida hii.
Vizuri kabisa.
Nipo vizuri sana.
Bwana, nyie wakati mnatambulisha kauli mbiu yenu ya msimu 25 26, tunapiga kichwani tu huku wekundu wa Msimbazi tayari wameshamtambulisha Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman.
Ujue kila timu ina viongozi. Kila viongozi wana akili zao. Si ushaelewa? Huwezi kufananisha viongozi hao na wa huku. Si ushaelewa? Sisi masuala ya kutambulisha wachezaji Yanga Afrika, muda ushaisha. Shehe wangu, timu ipo pre-season, inamalizia pre-season. Maanake tarehe 16 sawa, ngao ya jamii inaanza. Maanake uzinduzi wa ligi unaanza. Sawa, ikitoka ngao ya jamii tu tarehe 17 ligi inafanyaje? Inaanza. Kwa hiyo timu inamalizia pre-season. Sasa ukiniambia kama kuna timu inaendelea kutambulisha, mimi nitakushangaa na nitaona hiyo basi timu ya mtaani. Imemaliza pre-season, imerudi, inakuja inatambulisha. Sasa hiyo timu au ni?
Kwa nini unasema hivyo? Si walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa?
Nakwambia, nakurudia tena. Sawa. Yanga walimtambulisha Shabalala, yupo wapi? Hakuwa timu ya taifa.
Kwa timu ya taifa kwenye michuano ya CHAN.
Sasa hao wengine walikuwa wapi? Kuna mwingine katambulishwa hata timu ya taifa kuwepo.
Nani huyo?
Sio, mimi sitaji majina, anakuambia ukiona timu imemaliza pre-season inatambulisha wachezaji, basi ujue hakuna timu, kuna wauni. Shehe wangu, duniani hakuna timu imemaliza pre-season inaenda kutambulisha wachezaji. Hiyo timu ishakuwa na pre-season Misri, imemaliza, imerudi pre-season, leo inakuja kutambulisha wachezaji. Wewe unaona kuna uongozi wa ready?
Kwako unaona hii sio sawa.
Wao wanaona sawa. Ila nimekuambia duniani hakuna. Kama kuna timu duniani ukitoa wao imefanya hivyo, niambie. Yaani timu imeenda pre-season, imemaliza pre-season, imerudi au inakuja kutambulisha wachezaji. Hivi vichekesho. Hivyo vile vichekesho. Sasa kuja kuniuliza mimi, mimi siwezi kukujibu. Nataka kukuambia Yanga inamalizia pre-season. Yanga haiwezi inamaliza pre-season iende kutambulisha mchezaji. Wao mchezaji ataelewana saa ngapi na wenzake?
Lakini kwa wachezaji waliowasajili katika eneo la ulinzi wanaenda kuifunga Yanga vizuri kwenye eneo la ulinzi. Hata kuwepo Pacome, hata kuwepo Celestine Yakua wala Mohamed Doumbia. Eneo la ulinzi wamemalizana nalo.
Wewe ndugu yangu wewe, sisi tuna maana ya kukuambia tunaenda kupiga kichwani. Sisi hatujakurupuka ili neno la kuambia tunaenda kupiga kichwani. Shehe wangu, hawana timu ya kwenda kucheza na sisi. Na kurudia tena, hawana timu ya kwenda kucheza na sisi, hawana.
Licha ya kutambulisha wachezaji wengine.
Uwezi unataka kwenda kucheza na Yanga unaanza kutambulisha wachezaji mafungu mafungu. Maana inaelekea hela ilikata, wameenda kukopa, wanarudia tena kutambulisha. Huwezi kwenda kuifunga Yanga hivyo. Yaani wengine wamemaliza pre-season, wengine wanakuja kutambulisha, uende kuifunga Yanga. Utanipiga bakola mpaka nizoee.
Na kupiga bakola.
Mpaka nizoee. Wajiandae na wafanye mazoezi usiku na mchana. Waulize Tabora, waulize Ken Gold, washafika Aviki. Wameona watu wanafanya kitu gani. Wachezaji wa Yanga hawaogelei kwenye mabwawa. Wachezaji wa Yanga shewangu wanafanya mazoezi. Sisi hakuna plapla maneno. Watu wanapiga mali chini.
Lakini Nassoro, tumeona wekundu wa Msimbazi wameenda mpaka kule Iringa kwenye kaburi la mzee Hans Poppe kwa ajili ya kufanya dua pale. Lakini nilichokisikia wametaja Young Africans kuwafunga mara 5 kwao inawaumiza.
Sasa ndugu yangu, wameenda kwenye kaburi la nani?
Hans Poppe.
Kwa hiyo baada ya kumuomba Mungu anamuomba mtu. Kweli wewe una akili timamu? Hao wanaenda kwenye kaburi wana akili timamu? Yaani shehe wangu unamwacha Mungu unaenda kumuomba mtu hata uimamu hajawahi kupewa. Unaenda kwenye kaburi lake unaenda kuomba. Kweli huko ndio ukiona timu imefeli. Shehe wangu, mipango imeishiwa. Sisi Yanga hatuwezi kwenda kuomba eti kwa kiongozi yoyote amefariki, tuende kwenye kaburi tukaombe. Tukaombe nini? Au yule anaenda kuomba atafanya nini? Yeye nani? Yeye yupo ndani ya kaburi. Yupo ndani ya kaburi kuangalia saizi anahukumiwa madhambi yake. Nyinyi mnaenda hapa mnaenda kumuongezea dhambi. Tena ndio mnaenda kumpa mtihani mgumu mnapoenda kwenye makaburi. Yeye nani unaenda kwenye kaburi lake? Yaani usimkumbuke Mtume Muhammad uende kumkumbuka mtu tu wa kawaida. Kama timu imefanya hivyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi kwenye level hiyo tushavuka shehe wangu.
Yanga itakaa kumuomba Mwenyezi Mungu tu, sio kumwabudu mtu. Kwa sababu labda sisi nikwambie Yanga kanuni yake. Yanga haina rafiki wa kudumu.
Haina rafiki wa kudumu.
Yanga kama jeshi la Marekani haina rafiki wa kudumu. Utafanya ukizingua tunakumwaga. Ndio si Yanga na wala tukukumbuki. Yanga wao wamepita matajiri wangapi? Yanga wamepita sajili wangapi? Wewe ulikuwahi kusikia Yanga wameenda kwenye kaburi lake si watu kulia? Wewe uliwahi kusikia Yanga? Sisi kama Marekani hatuna rafiki wa kudumu.
Nasoro, nitakurudisha nyuma kwenye sajili ya Wilson Nangu. Ni mchezaji ambaye kwenye mechi ya JKT Tanzania dhidi ya Young Africans alifanya makubwa sana na kuzuia ngome ya ushambuliaji ya Young Africans kupita mpaka kuleta madhara kwa JKT Tanzania. Ni huyu ambaye ameungana na wekundu wa Msimbazi.
JKT Tanzania kacheza mechi ngapi na Yanga msimu huu uliopita? Mechi 3. JKT kashinda mechi gani na Yanga? Kasulu moja akafungwa 2, moja akapigwa 4, moja akapigwa 2. Tanga. Sasa unasema Nangu Nangu nani? JKT inapigwa goli 4. Sawa, Nangu yupo. JKT tunampiga chuma 2, Nangu yupo. Sasa unakuja kutuambia si Yanga Nangu Nangu nani? Nangu kashajua Yanga nani? Katika huyo Nangu unasema kashazibiwa na Yanga. Na huyo kipa hiyo unamsemea kashazibiwa na Yanga na wajua Yanga nani? Kamuulize Maema Yanga nani? Yanga inacheza na Mamelodi Sundowns, Maema ipo juu ya jukwaa anaangalia. Wao leo wanamwabudu. Si huko tumevuka, sisi tumeleta chuma kutoka Ulaya. Tunawaambia Watanzania wakae wao wenye Simba hawataweza kuja siku kwa mwananchi. Wakakae kwenye TV wamwangalie, kuna mtu anaitwa nani huyo? Mohamed Doumbia anatema mate kulia, anafukia kushoto. Wanaita masiala.
Ahmed Ally lakini anauliza hii kauli ya tunapiga kichwani tu, kichwa kipi?
Tunapiga nyuma na mbele. Mwambie tunapiga nyuma, vichwa vyote vya nyuma tunapiga. Wewe hujasikia hata msemaji kasema? Yeye kauliza tunapiga wapi? Sisi tunapiga nyuma. Hii tunapiga kichwani, maana tunapiga kichwa cha nyuma. Nyuma si kuna mkono umewekwa? Ndio sisi tunapopiga. Kaangalia kwenye jezi yao nyuma kuna mkono umeweka. Sasa kamwambia ndio sisi tunapoenda kupiga.
Akiwa na Jamhuri anaenda kupiga eneo la kichwa.
Kwa nini? Ndio sisi tunataka tushtakiwe. Unajua hili neno kashindwa kulichambua lina maana gani? Si ushaelewa? Labda leo nimchambulie hili neno tunapiga kichwani lina maana gani? Sababu watu wengi hawajui lina maana gani. Sisi tushapiga mara 5. Bado wanaongea mtaani. Si ushanielewa si? Tushapiga mara 5 bado wanaongea mtaani. Hii tunaenda kupiga kichwani. Wewe weka hii clip hapo kaangalie tarehe 16 mechi ikiisha itakuwaje. Ndio utajua si tuna maana gani ya kusema tunaenda kupiga kichwani.
Shukrani sana Nasoro.
Asante.